Karibu Busanji TV, Mungu kwanza, kwanza, kwanza. Karibu Busanji TV, Mungu kwanza, kwanza.
Acha kulia, futa machozi, inuka uende. Safari
Karibu Busanji TV, Mungu kwanza.
Futa machozi, inuka uende.
Kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu. Toka, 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 toka. Naona kuna pepo hapa. Kuna pepo linaendelea kumtesa mtu. Haya, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Toka, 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 toka. Moto.
Nimewatenda nini?
Yesu anauliza watu wa Nyamiswi, hivi Mungu amewakosea nini? Basi amewatenda nini?
Nami nimewachosha kwa habari gani?
Mungu niliyekuja kumhubiri mimi Busanji aliyeniokoa huyu Yesu. Leo anauliza watu wa Nyamiswi, Yesu amewakosea nini na kwa nini hamtaki kumwamini? Jioni ya leo Yesu anauliza, hili ni swali la moja mmoja.
Shuhudieni juu yangu.
Karibu Busanji TV, Mungu kwanza, kwanza, kwanza.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, watu wa Mungu, haleluya. Tuna amani, tuna amani, tuna amani. Kabisa.
Chapia makofi Bwana Yesu kwanza kidogo.
Amen.
Ningekuwa ninajua kuimba, ningeimba ule wimbo nalifurahi waliponambia twende nyumbani kwa Baba.
Waniambia twende nyumbani kwa Baba.
Oh, nalifurahi waliponambia twende Busanji nyumbani kwa Baba.
Nilifurahi waliponiambia twende nyumbani kwa Baba.
Waliponambia twende Busanji nyumbani kwa Baba.
Nilifurahi waliponiambia twende nyumbani kwa Baba. Nilifurahi waliponiambia twende nyumbani kwa Baba. Nilifurahi waliponiambia twende nyumbani kwa Baba. Nilifurahi waliponiambia twende nyumbani kwa Baba. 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 Nilifurahi waliponiambia twende nyumbani kwa Baba.
Nilifurahi waliponiambia twende Busanji nyumbani kwa Baba.
Nilifurahi waliponiambia twende nyumbani kwa Baba.
Kuna wakati hata kama kuna mtu anakudai deni, lakini kwa sababu uko nyumbani mwa Bwana unajisikia raha.
Amina. Sema.
Kuyolela abantu geke mayala tulimo ndani ya Yesu
Konyone sane sane.
kuyonesanesa.
Sema tupone. Sema tupone baba.
Maisha ya upagani ni mabaya mno
Kwangana.
kabisa. Mimi ninawaambia, hebu jaribu tu kucheki mpagani na Mkristo, hata kavalie kao ni tofauti.
Yes. Amina, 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 amina. Sema mtumishi, sema mtumishi tupone.
Wakati mimi naishi maisha ya upagani, kuna wakati mwingine hata kama ukichomekea suruali unashangaa ni suruali inaenda hivi, alafu unaanza kuona.
Kasi. Sema tupone.
Amina. Lakini Yesu alipotutengeneza, na ndio maana leo naona mpaka suruali ziko vizuri.
Sema tupone.
Siku moja nikazungumza sehemu, sisi watumishi ambao tunaendaga kwenye familia za watu kusuluhisha migogoro iliyoshindikana kwenye umoja wa NATO, Umoja wa Mataifa, maana watumishi wa Mungu ndio wakati tunaisuluhisha. Sisi hatusuluhishi tu migogoro tudogo tudogo, migogoro ile iliyoshindikana kwenye Umoja wa Mataifa.
Amina. Amina.
Kuna tofauti unapoenda kusuluhisha kwenye familia ya watu wa Kristo. Ukiingia kwenye familia ya wapagani unakuta pakanotoshikota tuianda kurua.
Amina, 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 amina. Sema tupone.
Amina.
Bawira.
Familia za kipagani, hata ukicheki miko ile ya kupikia ugali imekaa kiupagani pagani tu, na sasa yeta muhongo kuna sababu ya
Amina. Ikashakuruwa na yene.
makochi yashakuwa na ukilema, kwa sababu inapoamka vuvai, baba akiona lolote hata kwenye kochi linapunguliwa, hata anapigwa mtu, na makochi yashakuwa na ulemavu. Madaktari mna kazi.
Amina.
Mimi nimeenda kuuza mifagio mara ya kwanza kuingia mjini pale Mwanza. Nimeenda kuuza mifagio hii ya ndani. Sijui Kiswahili mifagio kwamba inaitwa mifagio. Naelewa tu cheo.
Amen.
Sasa ile ninaondoka nyumbani, kaka yangu alikuwa yeye ni mjanja mjini, akaniambia ukisikia mtu anasema mfagio, ujue huyo anataka kununua mfagio unapeleka.
Wawiraje baba.
Amina, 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 amina.
Ninyi mnajifanya masera, sisi ndo tulikuwa masera bongo.
Eyo
Haika kabisa. Amen.
Nywele zilikuwa zinang'aa hivi, unachana yani ukiwa unapita barabarani nywele inafanya hivi tu, hivi tu, hivi tu.
Mpaka tupile.
Unakuja kumsera Nyamiswi hapo. Kesi yenye hela 3,000 na wewe unafanya usera hapo.
Sema tupone mtumishi.
Unachelewa kwenda mbinguni bure tu. Vijana wenzangu mlioko Nyamiswi, ni bora uokoke umwamini Yesu. Unaweza kujifanya mjanja Nyamiswi hapa, kumbe lenu hana mnomo.
Wangana baba.
Amina, amina, amina. Sema tupone.
Msela kaingia mjini na chayo chakwe kontwe. Halafu liko kwenye bukuta ambayo inaulizana ahatochi na ahatochi, ahatochi na ahatochi.
Amina, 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 amina.
Baba gwangana.
Hapa tochi na hapa tochi.
Mnapotuona tunamhubiri Yesu, sio kwamba tumechanganyikiwa. Watu wa Nyamiswi, acheni ushamba wa kutokumwamini Yesu.
Amen. Sema tupone.
Gwangana baba.
Lazima tuambizane, tuko kwenye saa mbaya, tuko kwenye saa mbaya. Shetani anawekeza, analeta manabii wake wa uongo ambao wanaendelea kuididimiza nchi, kuwadidimiza Wakristo. Wanaingia na akili zao, wengine wanajiita sijui ni wanani nani wakuu.
Bagambire bakire.
Lazima watu wa Nyamiswi tuwaambie, ili mkituelewa mtuelewe, msipotuelewa wameshatwelaka.
Amen.
Huyu Yesu ni mzuri. Hebu mchapie makofi kwanza. Nikiwa na tafakari hayo, kuna wakati huwa ninajaribu kumtazama Yesu.
Uliyeko hapa, uliye Mkristo, unajua Yesu alikokutoa, ulikuwa pengine utamaniki hata kwenye jamii, watu wanakuona kama vile haupo Jawahi kuona mtu mpaka kwenye ukoo hata akinyosha mkono kuongea point, mwenyekiti yani hamuone, alafu nashangaa naambiwa hata hajanyosha mkono, fulani, fulani, hebu ongea wewe.
Kabisa. Kabisa. Nimesha.
Shida si kwamba haupo, uwepo wako haupo.
Kabisa.
Madhara ya kiburi, madhara ya kiburi, mtu wa Nyamiswi, hata kama ukiwa nyumbani kuna jamani kwa na kiburi kama ulicho nacho wewe, kisa tu kwa sababu Nyamiswi una duka la hardware, sijui wapi kule una duka la software na msomo na anasemaje? Sio mstari wa 19.
Luka 16:19.
Yes, tell me now.
Akasema, palikuwa na mtu mmoja tajiri
Akasema palikuwa na mtu mmoja msabi,
aliyevaa nguo za rangi ya zambarau
ndio zenye thamani kubwa, ndio
na kitani safi na kula siku zote kwa anasa.
Yaani kwa hiyo hivi mnajua kula kwa anasa?
Bora ujae.
Akawa anakula kwa anasa. Endelea, anasemaje?
Na maskini mmoja jina lake Lazaro,
Na masikini mmoja, umemsikia?
huwekwa mlangoni pake, ana vidonda vingi, naye alikuwa akitamani kushibishwa kwa makombo yaliyoanguka katika meza ya yule tajiri.
Ndio, ndio, ndio kabisa Yule mwenye kiburi kimejaa kwa sababu ya mali, ndio.
Hata mbwa wakaja wakamlamba vidonda vyake.
Yes.
Ikawa yule maskini alikufa, akachukuliwa na malaika.
Hey. Ndio. Sasa tunaanza kuonyeshwa matokeo ya watu wawili. Mpendwa wangu wa Nyamiswi, sikiliza nikwambie, matokeo yanaanza kuonekana. Matokeo ya watu wangapi?
Wawili.
Wawili. Na nikubonyezee hii, yule masikini anayeongelewa anawakilisha Wakristo duniani na yule tajiri anawakilisha wapagani duniani.
Yeah.
Amina.
Amen.
Amen.
Tueleze.
Tell us.
Waambie wapone.
Yanakuja matokeo ya mtu mwenye kiburi na ya mtu ambaye amelikubali jina la Yesu, ambaye tunawakilishwa.
Watu wawili.
Hata inaposema Biblia akawa anakula, yule mtu anakuja na lambalamba kwa yule masikini. Kuna wakati mwingine wa Kristo tunapitishwa kwenye mateso, tunapita kwenye wakati mgumu, lakini tunavumilia. Si kwamba ukiokoka utafiwa, utafiwa, lakini kwa sababu Yesu anatufariji tunaendelea kuvumilia. Unaokoka, kuna watu wanaanza kukuonea. Huo uvumilivu wako ndio hali ya Lazaro ambayo inamwakilisha hapo. Kristo anawakilisha Lazaro.
Amina. Amina. Amina.
Kiburi. Matokeo ya watu hao wawili tuyaone. Alipokufa yule masikini ikawaje?
Akachukuliwa na malaika mpaka kifuani kwa Ibrahimu.
Yes. Masikini alipokufa, Biblia inaniambia akachukuliwa na malaika mpaka kwenye kifua cha Ibrahimu akatuliza bodi. Ndio.
Yule tajiri naye akafa.
Yule mwenye kiburi na yeye akafa. Na hapo ndipo mimi huwa ninafurahi. Kwa nini? Uwe tajiri uwe masikini, pia wote tuletaki
Tolecha.
Sasa si bora kumwamini Yesu. Matokeo ya hawa watu wawili, akaketi kwenye kifua cha Ibrahimu, baadaye ikawaje?
Yule tajiri naye akafa.
Yule tajiri na yeye. Watu wasikiliza hapa, nikuibie siri. Mbaba upo? Upo. Msiba wa tajiri na masikini si unatofautiana?
Kwa
Mbali mno, mbali mno.
Unalijua hilo?
Amen.
Misiba ya tajiri waga kuna kamati.
Makulakula.
Na tena haupewi cheo cha ukatibu kama hauna hizi. Haufanyi ile kamati ya tajiri, hupewi hata nafasi ya kuwa mhasibu kwenye ile kamati kama hauna nini? Shekeli. Waebrania tunasema kesepe. Yule tajiri na yeye akafa. Na yamkini alipokufa kamati ikatengenezwa, yaweza kuwa kawekwa na mochwari. Maana ukifuatilia Lazaro hatuoni hata anatengenezewa kaburi, kwa sababu alikuwa ni masikini. Yamkini alipokufa watu wakachimba chimba tu wakatupa nawe kwenda kazini, kwa sababu huyu ni tajiri. Alipokufa kamati inatengenezwa,
Tugambire tuhulire.
Watu mpaka wanaleta na idara ya mazishi kwenye msiba wa nani?
Tajiri.
Lakini wote ni kifo hiki hiki
Kimoja.
Na nguo mpya.
Yaani ulete t-shirt, usilete t-shirt, jibu umefanya nini?
Umekufa.
Alipokufa tajiri
Akazikwa.
Si kule kuzimu
Yanaanza matokeo ya mtu mwenye kiburi ambaye hataki kumwamini Yesu kule kuzimu.
aliyeinua macho yake
Kwanza matokeo tunaona Ibrahimu alipokufa Lazaro, yeye akapokelewa mikononi mwa nani?
mwa Ibrahimu
Alipokufa tajiri, yeye akaenda wapi?
akazikwa kuzimu.
Kaenda wapi? Kuzimu. Akaenda wapi? Kuzimu. Kule kuzimu kukaanza kuwa na nini?
Matokeo.
Endelea.
Basi kule kuzimu aliyeinua macho yake
Akayainua huyu tajiri
alipokuwa katika mateso,
alipokuwa katika mateso. Mtu mwenye kiburi, usipomwamini Yesu hakika utaingia kwenye mateso. Ndio
akamwona Ibrahimu kwa mbali
akamwona Ibrahimu kwa mbali, ametulia.
na Lazaro kifuani mwake,
Mtu wa Mungu ametulia kwenye kifua cha baba yetu wa imani Ibrahimu.
akalia akasema,
Yule tajiri aliyekuwa na kiburi, mwanaolela kete, unaanza kulia, anasemaje?
E Baba Ibrahimu, nihurumie,
Baba Ibrahimu. Anaanza kutafuta msamaha na huruma wakati yuko kuzimu. Ndio, nihurumie, umtume Lazaro.
umtume Lazaro achovye ncha ya kidole chake majini, auburudishe ulimi wangu.
Ndio. Ngoja niibie siri hapo. Pamoja na kwamba Wakristo tunapita kwenye ziki, lakini hatujawahi kupita kwenye ziki mpaka tukaishiwa hata maji ya kufanya nini. Hamjaelewa wachungaji?
Ya kuburudisha
Tunaweza tukaishi mwezi mmoja hauna senti mfukoni, lakini ndani unga upo
na maji yamo
na maji. Sikiliza nikwambie, mtu wa Mungu uliyeko hapa, wewe ambaye umekubali kuwa Mkristo, ni kweli kabisa unaweza ukawa huna hela ya kununulia watoto za Krismasi, lakini Mungu amekupa neema amaliwa kaleha. Hapo ndipo Biblia inaniambia kuna tofauti mno. Yule tajiri duniani alikuwa anagonga kwa anasa, wakati mwingine vingine alikuwa anavitupa, alikuwa hajawahi kukutana na shida na wala matatizo, lakini shida aliyokutana nayo kuzimu, unaambiwa hivi, akawa anatamani mpaka akancha tu kidole kachovye kwenye maji. Hivi hiyo ni dhiki ya namna gani?
Ya hatari.
Ya hatari. Yaani hapa ndipo wanatamani kuwatia moyo wa Kristo. Hata kama wewe unapita kwenye mateso, yamkini uko na huyu Yesu, hata kama mume uliye naye ni mzigo. Unajua kuna wengine wameolewa na mizigo. Wamama mpo? Wengine hapa wameolewa na mizigo.
Sema kupone.
Wewe unaelewa mama, unaelewa. Wakati huyu anakuchumbia huyo baba fulani, maneno yalikuwa mazuri. Maneno gani? Neno la kwanza alikuwa anakuambia je, my nani?
My sweet.
My love you. La pili, my sweet.
My sweet.
La tatu,
My hand,
Amen.
my ugali. La nne, my baby.
baby.
Na wewe unakingana pa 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 pa.
Unakangela.
Maisha yalipoanza kwenda na kipindi hicho huko saa 6, ulipoanza kufika saa 9 umefika muda wa saa 9, huyo aliyekwambia my sweet hakuiti tena my sweet, mpaka naelike shaliteho. Hivi mnajua watumishi kwenye familia hata usalimianaji haupo. Ubarebo ko baba haburere kete manyam kale tontomera bukari.
Amina.
Hivi huyo ni mume au ni mzigo?
Sema tupone.
Huyo ni mume au ni mzigo?
Mzigo. Didiko. Militari.
Poleni sana mliolewa na mizigo.
Kwa kweli.
Lakini kwa sababu tunatiwa moyo wa mama wa Kristo wanaposoma Biblia, Yesu anasema atakayetaka kunifuata mimi nafanya nini?
Ajikane mwenyewe, anifuate.
Ajikane, abebe mzigo wake, afanyeje? Anifuate. Nibebe hivyo hivyo ni mzigo. Hivyo siku moja Mungu atakutuisha nalo.
Amen. Amen.
Huyo baba akaanza kuona dhiki wakati yuko kuzimu, kwa sababu alikuwa ni mwenye kiburi. Biblia inaendelea kutupa matokeo ya kiburi. Kuna watu wana kiburi duniani. Endelea, inasemaje?
Akalia akasema, E Baba Ibrahimu,
Akasemaje?
Nihurumie, umtume Lazaro achovye ncha ya kidole chake majini, auburudishe ulimi wangu, kwa sababu ninateswa katika moto huu.
Ndio, ndio, kwa sababu ninateswa katika moto, ninateswa. Wewe mwenye kiburi ambaye hutaki kumwamini Yesu Kristo, upo moto unakuja. Ndio
Ibrahimu akasema,
Ibrahimu anaanza kumjibu,
mwanangu,
ila Ibrahimu naye alikuwa anatucheti, alafu anamwita kabisa mwanangu mpagani. Maana yake ni neno lenye dhihaka ndani yake.
Kabisa.
Kipindi unaambiwa njoo kwa Baba, watakayemwamini Yesu atawafanya kwa watoto wake.
Kabisa.
Maana yeye alikataa. Ibrahimu anamuongelesha neno la kumdhihaki, mwanangu. Hivi kweli mwanangu niko kwenye kuzimu alafu unaniita Ibrahimu unaniita mwanangu kweli?
Hamna. Ni mizigo tupu. Mizigo tu.
Maana yake na ninyi ambao mmegoma kumwamini leo Yesu, ipo siku mtadhihakiwa kama mnavyowazihaki watu ambao wanamtumikia huyu Yesu.
Amen.
Amen.
Mwanangu, lakini jamaa yuko kuzimu. Ndio
Mwanangu, kumbuka ya kwamba
mwanangu, kumbuka jambo la kwanza, Ibrahimu akakumbushwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wewe mwenye kiburi ambaye leo hutaki kumwamini Yesu Kristo, kumbuka ipo siku moja utakumbushwa. Ibrahimu akamkumbusha, ndiyo, kumbuka
Wewe uliyapokea mambo mema yako katika maisha yako,
wewe uliyapokea mambo yako mazuri, kama vile leo wenye kiburi wanavyotamani tukupata yao mazuri, ndio.
na Lazaro vivyo alipata mabaya.
Na Lazaro naye alipata mabaya, na Mkristo huyo alikutana na mabaya, alikutana na changamoto, na ndipo mstari mmoja akasema atatufuta machozi tutakapofika kwenye kiti chake cha enzi, atatuambia karibuni wanangu. Anaye ataanza kututolea machozi ya maumivu ambayo tulikuwa tunayapata.
Amen. Amina.
Amen.
Amina.
Ndio
Na Lazaro vivyo alipata mabaya,
ndivyo na mtu wa Mungu jinsi anavyopata mabaya leo, kama vile tunavyonyanyasika watu wa Mungu duniani, tunapitia magumu. Wa mama mnaelewa, na poleni sana, maana ninyi hamna sauti kwenye familia. Atakavyotaka tu baba wewe unafuata, na kwa sababu umeolewa na mzigo unawayolera donango kabisa kamuhoroto kabisa kamuhoroto kamuhoroto. Unajua ni kwa nini familia nyingi wa baba wanawahi kufa? Ni kwa sababu tunawaonea wamama. Hawa wamama wanapojawa na uchungu moyoni, uchungu moyoni ni kifo. Unaniuliza unajuaje? Amchukiaye nduguye huyo ni nani? Muuaji. Ndio.
na Lazaro vivyo alipata mabaya.
Na Lazaro vivyo alipata mabaya.
Na sasa yeye yupo hapa anafarijiwa, na wewe unaumizwa.
Na sasa Lazaro yuko hapa anafarijiwa. Na wewe ambaye leo na kiburi duniani, ipo siku moja utaumizwa. Ndio.
Na zaidi ya hayo, kati yetu sisi na ninyi kumewekwa shimo kubwa.
Na zaidi ya yote, sisi na ninyi mbinguni, wenye kiburi watakuwa sehemu yao, sisi ambao ni watakatifu wa Mungu. Ndio maana unaielewa ile Malaki jana tulianza mwishoni, nasema na ndipo tutaruka kama ndama na kuwakanyaga kanyaga waovu wote. Wow.
Sema tupone.
Amen.
Hivi toka umezaliwa mtu wa Nyamiswi, uko mtoto mdogo, umezaliwa kwenye familia ya nini? Ya kipagani.
Paka.
Umekuja kuoa mwanamke na yeye umemtoa kwenye familia ya kipagani. Mmezaa mtoto wa kwanza na wa pili, na watoto na wenyewe ni wapagani. Mmefuga na kuku na bata na ng'ombe na zenyewe ni pagani. Hivi kweli haujifunzi kitu?
Sema tupone.
Hata mifuko ya kwa watu wa Kristo ina nidhamu
Kabisa.
Pagani mfa etahabasunya tena na nidhamu.
Sema mtumishi.
Ama waga haba pagani kalina kishimpe tano mzee katinga kamo.
Sema mtumishi tupone.
Piga,
Akakumbushwa, kumbuka, kumbuka wewe uliyapata mema, muache na Lazaro na yeye apate raha. Ndio
ili wale watakao kutoka huku kwenda kwenu wasiweze, wala wa kwenu wasivuke kuja kwetu.
ndio ndio, takuwa na mpaka. Ndio akasema yule tajiri, akabadilisha tena msemo,
Akasema, basi baba, nakuomba umtume nyumbani kwa baba yangu,
akaanza kutafuta namna hata ya kutuma mtu atoke mbinguni aje ahubiri wa ndugu zao. Ndio, kwa kuwa kuna wengine wapagani
kwa kuwa ninao ndugu watano, Sije wao pia
Lakini pia namba hujasikia neno la Mungu, usije ukaenda kule kwa jamaa yule tajiri aliyekuwa na kiburi. Ndio
wakafika mahali hapa pa mateso.
wakafika hapa pa mateso.
Ibrahimu akasema, wanao Musa na manabii.
Ibrahimu akamjibu, wapo akina Busanji, wapo akina Luka, wapo akina Mashimba, wapo na akina nani baba?
Filipo,
Akina Filipo, wapo na wengine na wengine na wengine na wengine ambao wanazisema habari za Yesu. Ndio
na wawasikilize wao,
Amina.
nisome hiyo.
na wawasikilize wao.
Usipotusikiliza sisi, mtu wa Nyamiswi, ambao leo tunazisema habari za huyu Yesu mwana wa Mungu aliye hai, usipotusikiliza leo.
Akasema,
Sawa, akasemaje?
la baba Ibrahimu, lakini kama akiwaendea mtu atokaye kwa wafu.
La baba Ibrahimu. Huyu jamaa aliyekuwa na kiburi duniani anajaribu kubadilisha namna ya kutetea ndugu zake waliokuwa duniani, yamkini kwa sababu huyu baba alikuwa mtelekeza majukumu. Sikilize, nimesema mliolewa na mizigo.
Sema tukuone.
Sifa ya kwanza mzigo huwa ni mtelekeza nini?
Majukumu.
Majukumu. Swala la kuile ya familia, bahati mbaya ukijikuta umezaliwa kwenye familia ya wapagani, unakuta na mtoto naye anarithishwa nini?
Upagani.
Anarithishwa nini?
Upagani.
Anarithishwa upagani. Na kwa sababu mama yona wakatosa kauruboto rwashireho noro wale wenka haba makunyango tekoera nekasimenzere chikagarukaga mama yo mleho
Baliho
Wamna.
mama yo aba bawisa kurora tokekeremi
Watulamfa.
awelage
wamama mnatosaka. Umetoka kwenye familia ya masikini, akiolewa tu na mtu anacho kwenye kile kijiji, na yeye anaanza kubadilisha. Juzi nikasema umetoka kwenye familia ya masikini, huwa tunatembea kama kuku. Unajua familia za masikini tunatembea kama nini? Utokokoma no tukasimezaga tutonoa. Huyu mama tu akiolewa na mtu ambaye anazo, anaanza na kubadilisha mwendo, anakuwa anaenda kama bata. Noro liteko nelita koli hatekeja toroko lekato.
Hello. Hello.
Ndio, huyu baba alikuwa ametelekeza majukumu. Unajua pia swala la familia kulipeleka kwa Yesu. Watoto wakizaliwa, baba anasali na watoto watamfuata tu nani?
Baba.
Mbele ya safari watakuja kumuelewa Yesu vizuri.
Amen.
Amen.
Lakini kwa sababu huyu baba alikuwa ni mtelekeza majukumu, akaanza kukumbuka, yamkini alikumbuka mke wake, yamkini alikumbuka wale watoto wake jinsi walivyokuwa naishi maisha ya upagani, akawa anatamani angalau na wenyewe wasiende kama aliko yeye, waende kwingine. Anajaribu kutafuta namna mbingu iachilie mtu ambaye atakuja kuambia watu wa Nyamiswi. Ibrahimu anamwambia wanao manabii na watumishi wa Bwana, wasipowasikiliza, usiposikiliza ujumbe ambao tumekuletea, mtu wa Nyamiswi, mateso yanakuja, siku ya kilio inakuja. Ni bora ukate shauri leo umwamini huyu Yesu.
Amen.
Amen.
Amina. Amen.
Yesu ana upendo mkubwa mno. Hebu jaribu kutafakari maisha yako, mtu wa Nyamiswi. Ni mambo mangapi Mungu amekutendea? Lakini kwa nini neno lake linapohubiriwa mnakuwa wagumu mioyo yenu hata kumwamini Yesu Kristo? Mungu amewakosea nini? Hebu kimbia Mika 6 inasemaje? Maana Mungu ni mengi anayotutendea, hakuna ambalo Mungu amekosea. Ni kama watoto amekupa, ni kama familia amekupa, ni kama mke amekupa. Ni jambo gani ambalo linakufanya ushindwe kumwamini Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai?
Amen.
Mika 6.
Mstari wa kwanza inasemaje?
Basi sasa sikieni asemavyo Bwana.
Basi sasa sikieni watu wa Nyamiswi, sikieni anavyosema Bwana.
Simama ujitetee mbele ya milima, vilima navyo na visikie sauti yako.
Simama ujitetee mbele ya milima. Ndiyo sauti ya Baba ambaye nimemleta siku ya leo.
Sikieni enyi milima
Sikieni vijiji na vitongoji vya Nyamiswi, mazungumzo ya Bwana jioni ya leo.
mateto ya Bwana, na ninyi enyi misingi ya dunia iliyo imara.
Na ninyi ambao ni misingi ya dunia, ndio
Kwa maana Bwana ana mateto kwa watu wake,
leo Bwana ana mazungumzo na watu wa Nyamiswi jioni ya
naye
Na watu wa Nyamiswi, jioni ya leo, mpendwa wangu wa Nyamiswi, ambaye tumekuja kukwambia habari za Yesu ambaye ni Bwana, jioni ya leo ana mazungumzo na wewe.
Amen.
Naye atahojiana na Israeli.
Anatamani kuhojiana na familia moja ya Nyamiswi. Anatamani Yesu ahojiane na maisha ya kila moja. Anatamani Yesu ahojiane na wewe. Anatamani Yesu ahojiane juu ya familia yako, juu ya maisha yako, kungali bado unapumua.
Amen. Amina.
Enyi watu wangu,
Enyi watu wa Mungu mlio kwenye Misri, maana ninyi ni watu wa Mungu, ndio.
nimewatenda nini?
Yesu anauliza watu wa Nyamiswi, hivi Mungu amewakosea nini? Basi amewatenda nini?
Nami nimewachosha kwa habari gani?
Mungu niliyekuja kumhubiri mimi Busanji aliyeniokoa huyu Yesu. Leo anauliza watu wa Nyamiswi, Yesu amewakosea nini na kwa nini hamtaki kumwamini? Jioni ya leo Yesu anauliza, hili ni swali la mmoja mmoja.
Shuhudieni juu yangu.
Hili ni swali la mmoja mmoja, watu wa Nyamiswi, hili ni swali la mmoja mmoja. Hivi Yesu amewakosea nini watu wa Nyamiswi ambao bado wanaishi maisha ya upagani? Yesu amewakosea nini? Kila siku zinasemwa habari zake, lakini mnazipuuzia na mmetingwa na shughuli za duniani. Anapojaribu kuangalia Yesu, anatazama amekupa maisha marefu, pengine ungekuwa umekufa. Wangapi umekuwa nao, lakini leo wamelala. Pengine si kwamba wao walitenda mabaya sana. Shuhudieni basi watu wa Nyamiswi jioni ya leo ambao hamtaki kumwamini Yesu Kristo, shuhudieni yale aliyowakosea yeye, mpaka tunaposema habari zake mnaziona hazina maana. Na ndio maana hata neno msalaba kwa wale wanaopotea ni nini?
Upuuzi.
Na sisi tunaokolewa ni nini? Watu wa Nyamiswi, shuhudieni juu ya Bwana alichowakosea Mungu tunayemhubiri. Toka habari zake mnazisikia, mioyo yenu mnaifanya kuwa migumu. Yesu amewakosea nini? Hebu rudia tena mstari wa pili.
Sikieni enyi milima
Sikieni ninyi watu wa Nyamiswi mazungumzo ya Bwana jioni ya leo,
mateto ya Bwana, na ninyi enyi misingi ya dunia
na ninyi enyi misingi ya dunia ambao mko imara.
iliyo imara, kwa maana Bwana ana mateto na watu wake.
Yaweza kuwa wewe ni baba, ni msingi kwenye familia yako. Wanapokutazama watoto wanakuangalia wewe ni msingi, lakini mpaka leo watoto wako umewaingiza kwenye upagani, mpaka mke wako umemuingiza kwenye upagani. Leo jioni ya leo Mungu ana mateto na wewe, anauliza swali lake muhimu, ndio
Naye atahojiana na Israeli.
anatamani kuhojiana na watu hawa.
Enyi watu wangu, nimewatenda nini?
Ninyi watu wa Mungu, Mungu amewakosea nini?
Nami nimewachosha kwa habari gani?
Mungu tunayemhubiri Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, aliyekuja kwa ajili yangu mimi na wewe, ambaye tuliona juzi hakuona vema kuwa sawa na Mungu, akashuka chini akajinyenyekesha mpaka mauti ikamkuta kwa ajili ya mtu mmoja. Jioni ya leo anauliza amewakosea nini?
Sema tupone.
Amina. Pate kuona wote niwapendao mimi nawakemea,
Ndio Yesu anasema jioni ya leo Nyamiswi, na kwa sababu sifa ya kwanza yameonyesha yeye anawapenda, ameleta mkutano, ameuleta mkutano. Sababu tu ya kuleta mkutano, Mungu anaipenda ardhi hii, na kwa sababu anaipenda ardhi hii, kuna mtu mmoja anayemtafuta katika ardhi ya Nyamiswi, na wote anaowapenda yeye anafanyaje?
na wote ninawapenda mimi nawakemea na kuwarudi.
Anawakemea, anawageukia tena, kwa sababu yamkini Nyamiswi kuna mtu mmoja anatamani kukaa na huyu Yesu, na yamkini ulikuwa umeshamwamini lakini umerudi nyuma. Leo Yesu amekuja kukukemea.
Basi uwe na bidii
Basi leo watu wa Nyamisi muwe na bidii mkatubu.
ukatubu. Tazama nasimama mlangoni
Leo Yesu amekuja kusimama kwenye moyo wa kila mmoja, anabisha jioni ya leo.
nabisha. Mtu akisikia sauti yangu
Mtu yeyote ambaye ataisikia hii sauti ambayo Yesu amekuja kuzungumza na watu wa Nyamiswi
na kufungua mlango,
na kufungua moyo wake, Yesu anasema yuko tayari kuingia kwake.
nitaingia kwake, nami nitakula pamoja naye,
Yeye ukikosa mboga analeta, ukiwa na unga yeye analeta mboga, ukiwa na mboga yeye analeta unga. Yesu anasema yuko tayari kula na kila mtu wa kabila lolote, wa taifa lolote, wa nchi yoyote, wa kijiji chochote.
na yeye pamoja na mimi.
Na yeye pamoja na Yesu,
Yeye ashindaye
yeye atakayeshinda, kama leo ambavyo watumishi wa Bwana hawa na Wakristo mlioko hapa, hebu jichapieni kwanza makofi, maana ninyi kushinda. Ndio, yeyote ashindaye
nitampa kuketi pamoja nami
nitampa kuketi pamoja nami
katika kiti changu cha enzi.
Ataenda kule kwa jamaa yule tajiri, ataenda kuzimu. Yeyote atakayeshinda, Mungu anasema mwenyewe ataketi naye katika kiti chake cha enzi. Ili kusudi Yesu aendelee kukuhudumia katika maisha yako. Tunapopitia magumu sisi wa Kristo, Yesu anaona machozi yetu. Unapopitia magumu, yamkini kuna watu wamekukimbia na kukuacha, lakini Yesu hawezi akakuacha mpendwa wangu. Unapopitia mateso, Yesu yupo pamoja na wewe, na mwenye kuvumilia mpaka mwisho wa dahari, neno linasema huyo ndiye atakayeokoka. Sema Bwana Yesu, nakuja mbele zako mtoto wako, endelea kunisaidia, nidumu ndani yako katika uvumilivu wangu, nikae pamoja na wewe, nidumu katika Ukristo.
Bwana Yesu, kuja mbele zako mtoto wako, endelea kunisaidia, nitubu katika uvumilivu nikae pamoja na wewe, nidumu katika Ukristo.
Wewe ndiye uliye mtetezi wangu, tetea maisha yangu, tetea familia yangu, tetea ndoa yangu, tetea afya yangu.
Wewe ndiye mtetezi wangu, tetea maisha yangu, tetea familia yangu, tetea ndoa yangu, tetea afya yangu.
Wewe ndiye uliye Baba, wewe ndiye uliye Mungu, wewe ndiye uliye Jehova.
Wewe ndiye
Wote wanaoniziba njia, wewe Bwana pasua.
Wewe Bwana pasua.
Utakapofungua mlango, nani atakayeufunga?
Utakapofungua Nani atakaye?
Nisaidie Bwana, nisaidie Bwana, mimi na familia yangu, mimi na watoto wangu, mimi na ndugu zangu, mimi na taifa langu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Nisaidie Nisaidie Mimi na familia
Shetani hana nafasi, shetani hana nafasi, shetani hana nafasi, shetani hana nafasi. Kwa damu ya Yesu, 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 kwa damu ya Yesu. Shetani hana nafasi, shetani hana nafasi katika maisha yangu. Nitetee Yesu, machozi yangu yanayodondoka kila siku nifute Yesu, nifariji Yesu, nipe faraja. Nimelia usiku na mchana, nimeteswa, nimenyanyasika. Wewe upo mtetezi wangu, unitetee Yesu, unitetee Yesu, unitetee Yesu, unitetee Yesu, unitetee Yesu. Toka pepo, toka pepo, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Wewe pepo unayemshikilia binti huyu, wewe pepo unayemshikilia dada huyu, ninakuamuru sasa, ninakuamuru sasa, moto, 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 kwa jina la Yesu, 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 toka, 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 toka. Naona kuna pepo hapa, kuna pepo linaendelea kumtesa mtu. Haya, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, toka, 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 toka.
Neno la Mungu ni ya chakula, bali njaa ya neno la Mungu. Tena Bwana anasema ataleta njaa, tena Bwana anasema ataleta njaa.